Hey. Ah. Kwa hiyo mwanangu umefanikisha ule mpango? Umepata eh? Da. Itakuwa vizuri sana mwanangu. Yaani dada yangu anaumwa sana. Eh. Basi sawa basi baadaye nitakutafuta ili tuongee kwa upana zaidi. Eh, yaani nimefurahi sana yani. Haya, asante. Haya. Hujambo?
Shikamoo.
Ba mzima.
Mambo.
Poa, shikamoo.
Baba mzima.
Mzima.
Kaka vipi?
Safi sana.
Salama mzima.
Mzima, sijui wewe.
Mimi mzima. Vipi hali ya mgonjwa?
Ah, kiukweli hali ya mgonjwa yani bado haijatengemaa kabisa. Yani kiukweli mgonjwa bado yuko vibaya sana.
Sawa bwana. Shadia vipi?
Poa, shikamoo.
Dada yako anaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Sawa.
Dadangu, hali ya mgonjwa kama unavyoiona ni ngumu, yani kiukweli ni kubwa. Sasa sijui mwenzangu, labda una ushauri gani, tunafanyaje kwa hili?
Ah, mi jana baba mdogo kanitafuta, kaulizia kuhusu familia, nimeongea naye, nikamwambia dada anaumwa, hali yake sio nzuri. Tumehangaika ila bado anaumwa, lakini baba mdogo ameniambia kuwa tumsafirishe aende Italy akatibiwe, akapate matibabu huko na kila kitu na huduma zote atapata.
Kwa swala la kumsafiri kupata matibabu haina shida, kwa sababu kuna baadhi ya vitu tulikuwa nafuatilia. Kuna mtu hapa asubuhi nimewasiliana naye, nimetoka kuwasiliana naye, ameniambia kwamba tayari ameshapata visa. Kwa hiyo hapa nilipo nimeshapata visa ya kumsafirisha mgonjwa kwenda Marekani.
Hapana kakaangu. Dada ataenda Italy kwenda kutibiwa.
Hapana nini?
Aende Marekani, afu ni kwa rafiki yako, sio kwa ndugu yetu, ni rafiki yako wewe.
Kiukweli haina shida kwa sababu rafiki yangu ambaye yuko Marekani tumewasiliana naye, amesema yeye ni mtu ambaye amekaa kule kwa muda mrefu, maana amesoma kule, amekulia kule. Kwa hiyo anawajua madaktari bingwa ambao wataweza kumsaidia dada yetu akatibiwa na akapata matibabu bora. Na kuhusu swala la huduma ndogo ndogo hizi halina shaka, kwa sababu rafiki yangu yule mimi namwamini, nimesoma naye, tunafahamiana naye sana. Kwa hiyo kuhusu swala hilo wala usijali, ataenda tu atatibiwa Marekani na anakuhakikishia kabisa kwamba dada yetu atapona.
Amejitolea kila kitu na kuhusu sijui passport, visa, kila kitu tayari, yaani kila kitu kipo tayari. Hawezi kwenda huko unaposema wewe.
Yaani ninavyokuambia kwamba rafiki yangu hapa tayari ameshaandaa na madaktari bingwa ambao ni madaktari hapa sasa hivi, visa na tiketi tayari viko tayari.
Ataenda Italy kwenda kutibiwa.
Tayari nimeshaandaa visa, pasi yake pamoja na tiketi. Hivi ninavyoongea kama tiketi yenyewe imesha, ina maana inaashiria kesho kutwa ni siku ya kumsafirisha. Kwa hiyo hapa nilikuwa nasema dadangu tufanye maandalizi hii leo na kesho kwa ajili ya safari kesho kutwa. Tumsafirishe dada yetu aende Marekani.
Hapana. Hapana.
Hapana nini?
Hamna kwenda Marekani, hamna kwenda wapi. Ataenda Italy kwa sababu kule baba mdogo yupo, ataenda kutibiwa kule. Aende Marekani, huko Marekani anamjua nani?
Wala usiwe na wasiwasi dadangu, kwa sababu hivi ninavyokuambia, mtu niliyeongea naye ni mtu ambaye tunafahamiana naye sana, na yule amekaa Marekani kwa muda mrefu. Kwa hiyo anafahamiana na watu wengi, kwa sababu yeye amesoma kule, ameishi kule, amekulia kule. Na hivi ninavyokuambia
Sio swala kusoma kule kuishi kule. Huyu ni mgonjwa, atakuwa akienda kule apate huduma ambazo zinazostahili. Utampeleka kule kwa rafiki, bora aende kwa baba mdogo kule Italy.
madogo yote yatakuwa hayana shida, kwa sababu yule rafiki yangu namwamini kwa 100%.
Hapana.
Kwa hiyo hapata kuwa na shida, na hata hivyo kwa gharama za matibabu amekubali kujitolea. Kwa hiyo nahisi halina shida. Kwa hiyo atapelekwa kwa madaktari ambao ni wazuri, ambao wanaweza kumsaidia kwa tatizo ile alilokuwa nalo.
Bwana kaka, mimi ndo nasema mgonjwa hataenda Marekani, ataenda Italy basi.
Nimemaliza. Hapana kaka, hapana kaka.
Yaani hapa ni swala tu la kumwandaa, hiyo kesho kumwandaa, kesho kutwa aweze kusafirishwa ili tujue.
Hapana kaka. Mimi mwenyewe huyo ba mdogo yaani kama sio leo kesho, ila tu nimekwambia wiki hii au wiki inayokuja ni kwa sababu tu ya mambo fulani fulani, lakini kati ya leo au kesho vivyo inawezekana akaenda.
Yaani mimi nakukwambia hivi sasa hivi.
Na hadi kule na sikiliza kaka, na hadi kule anapoenda kufikia kule wapo watu ambao ataenda Italy, nishasema ataenda Italy, ataenda Italy, ataenda Italy, ataenda na nitamwambia ba mdogo ataenda Italy, nakwambia.
Dada atakwenda Marekani. Atakwenda Marekani. Dada atakwenda kutibiwa Marekani. Atakwenda Marekani. Marekani. Atakwenda Marekani. Umwambie baba yako mdogo lini ameshawahi kutukumbuka sisi hapa.
Acha ubishi. Tayari washaandaliwa kwa ajili ya kumpokea yeye mgonjwa.
Yaani hivi ninavyo.
Utang'ang'aniza akae aende Marekani ikiwa anafikia kwa rafiki yako? Hapana, mimi kwa hilo kaka siwezi kukubaliana nalo.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba tu unasema kwa sababu anafikia kwa rafiki yangu. Kumbuka kwamba kule anakwenda kupata matibabu super. Kwa apata kwa na shida, na hata hivyo kwa gharama za matibabu amekubali kujitolea. Kwa hiyo na hisi halina shida. Kwa hiyo atapelekwa kwa madaktari ambao ni wazuri ambao wanaweza kumsaidia kwa tatizo ile alilokuwa nalo.
Bwana kaka, mimi ndo nasema mgonjwa watu enda Marekani, ataenda Italy basi. Nimemaliza. Aende
Mmenichoka ndugu yenu. Kwani hapa Tanzania mna mahospitali? Eh? Eh? Mpaka mnipeleke huko Italy, sijui Marekani. Kwani hapa Tanzania mna mahospitali? Kuna Amana, kuna Ilala Hospital, kuna Temeke, kuna Mloganzila. Jamani, kwanza kuna corona, mimi siendi. Na nishapona.
na visa zetu.
Ndio zimesha expire hivyo.
Oba.